Simamieni kwa ukaribu, na nataka miradi, fedha za miradi ya maendeleo isiwe siri, ili kila mtu ajue na kila mtu alinganishe huu mradi na hii fedha vinaendana. Fedha ikishatoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikija hapa, wananchi, hiyo ni fedha yenu, huo mradi ni wa kwenu, kila mmoja aufuatilie. Mambo ya kufanya fanya siri ndio haya ambayo anatuambiaga Mheshimiwa Jumaa Aweso kwamba anasomewa kwenye taarifa, anapewa mradi wa kisima cha maji, anawaambia twendeni tukakague. Wanafika pale wanaanza kusema haki ya Mungu, jana kisima kilikuwa hapa hapa, kimeenda wapi? Fedha za miradi ya maendeleo sio siri, na miradi ya maendeleo sio siri. Fedha zikija rasi, mwarifu mkuu wa mkoa, tulikuwa na mradi wa maendeleo huu, fedha imeshakuja hii hapa, ni ya wilaya hii na hii na hii na hii. Ikishaenda, unapomwandikia mkurugenzi, mwarifu DC, tumeshamletea mkurugenzi wako fedha hizi na hizi na hizi. Mwarifu mwenyekiti wa halmashauri, mwarifu mbunge, mwarifu madiwani wa eneo ambako mradi unatekelezwa. Miradi ya maendeleo sio siri, na fedha za miradi ya maendeleo sio siri. Hizi wananchi, hizi fedha ni kodi zao, haziwezi wanapokusanya wana kodi, zinapokusanywa zinatoka mikononi mwao, zikishaenda kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo ziwe siri. Na mimi ndo nimekabidhiwa jukumu la udhibiti. Ndio maana nilipopita nilikoanzia ziara nikakuta wilaya moja wamecheza cheza na fedha, ubinafsi, wamepelekewa fedha za kujenga mradi wa maendeleo milioni 343, wamejilipa posho. Milioni zaidi ya 110 wamempatia mkandarasi bila hata mkataba, haijulikani ni za shughuli gani, labda ili wazifuate baadaye kinyume nyume kule wakutane nazo wagawane. Nikamwelekeza na nashukuru, nimpongeze Mheshimiwa Waziri, amechukua hatua. Nikamwambia waziri wa TAMISEMI, wale fyeka wote wilaya ile ianze upya. Haya mambo hayatakuwa na mchezo. Na yasema kwa watumishi wa umma, na yasema na kwa wakandarasi wanapopewa kazi. Tunataka tuione kazi kama ilivyokuwa ikusudiwa. Hii habari ya kupokea fedha unazipeleka kwenye shughuli binafsi, wananchi wanasubiri mradi, na sehemu zingine wanadhani labda serikali haijaleta fedha, labda rais hajaleta fedha, kumbe fedha imeshaletwa, watu wa binafsi wamechukua. Ndio maana yule mwingine nilisema hapa wala hamna uchunguzi, tumempa fedha, ameingia nazo mtini, mkamateni mpaka azitafune, azitapike kwanza ndio awe huru. Akamatwe mpaka atapike fedha zile ndio awe huru. Hamna ustaarabu kwenye mtu anayetafuna fedha ya umma. Asante sana kwa kunitia moyo. Lazima tufate nyendo za viongozi wetu. Ninyi fikirieni, enzi zile redio yenyewe ilikuwepo moja tu. Hivi Mwalimu Nyerere angeamua kuwa mbinafsi tungekuta nini? Wilaya hii ya Hai labda ingepigwa fence yote, alafu ingekuwa mali ya Makongoro. Redio ilikuwa moja tu. Haya, hebu fikirieni leo hii fedha hizi tunazoongelea za miradi yote hii, yote hii, Rais Samia angeamua kufanya ubinafsi. Mimi nilikuwepo pale nikiwa ndo napata ile pressure na moto wa kuambiwa fedha isibaki benki, pelekeni ikafanya miradi ya maendeleo. Watu wengine wanadhani fedha zimeshuka kwa muujiza tu hizi. Mimi nilikuwepo pale kwenye ile pressure ya kuambiwa peleka hizi fedha. Walikuwepo pale, ilitokea wakati wa dharura ile ya mambo ya COVID. Nchi zingine walipopata zaidi ya trilioni 1 wakaamua wanunue sanitizer na barakoa.
Rais Samia akasema hapana, nataka fedha hizi ziende kwenye kitu kitakachoonekana: miradi ya maji, madarasa, mabweni, vituo vya afya, hospitali, na vinaonekana nchi nzima. Watu waache ubinafsi. Na ukifuatilia hotuba yake alisema wale wasiotaka kubadilika tutawabadilikia. Na mimi niwaombe watumishi wa umma wazuri mnaofanya kazi nzuri, wala msitishwe na mwangwi tunaposhughulika na wavivu. Msitengeneze ushirika na wavivu. Watumishi mnaofanya kazi nzuri kama hii niliyoikuta hapa sekondari, kama hii niliyoona barabara imewekewa na mifereji, unaona kabisa mtu alikuwa kazini na ana akili timamu na ametendea haki kodi za walipa kodi. Ndio. Unaona mtu aliyeenda shule na ametendea haki kodi za Watanzania. Sio mtu anaaminiwa kila dakika anatafuta awapige wapi. Anatafuta hata ukititiza tu hivi jicho, anaona umefumba lote, anatafuta pa kukupiga. Watu waache ubinafsi. Nimepitia na taarifa ya wilaya hii kwenye miradi mingine iliyotekelezwa. Nina maeneo ambayo nitawaelekeza maelekezo ya wale wakandarasi wakati wa majumuisho. Kwa hiyo ndugu zangu wa Hai, na washukuruni tena kwa mara nyingine mnapoelekea kuwakaribisha waheshimiwa mawaziri ili waweze kusalimia.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.